Mstari wa 36 tunaanzia hapo na tunaendelea katika jina la Yesu. Muda wetu ni mdogo sana, lakini nikukumbushe ya kwamba Yesu anakupenda, hali ulionayo haijalishi. Nilikuwa nazungumza jana na niseme tena leo, hata kama ungelikuwa mlemavu, Mungu hatakuhurumia eti uliishi duniani kwa sababu ulikuwa mlemavu ukaacha kumcha yeye akuhurumia kwa sababu ya ulemavu. Yaani hata kama wewe ni mlemavu bado unamhitaji Yesu, si tu ili akuponye mwili, lakini upokee Yesu ili upate nafasi ya uzima wa milele. Kwa sababu hakuna namna nyingine.
Amen. Yes.
Nami nikwambie, majira yamekaribia, majira yamekaribia, bado kitambo kidogo, yeye ataiwaja.
Yes.
Oh, neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7, usisome baba, inasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona.
Amen. Yes. Yes.
Nami nasema hivi ya kwamba tazama yuaja na mawingu, mwanadamu, kila jicho litamuona.
Yes. Amen.
Unajua kipofu ni mbele yetu, lakini kwa Bwana yeye anaona.
Kabisa.
Kwa hata kama ungekuwa kipofu bado hilo jicho litamuona. Yesu asifiwe.
Amen.
Uzuri ni kwamba ni kila mtu ataona, kila mtu atamuona, lakini shida sio kila mtu atamfuata,
Amen. Amen. Kabisa.
sio kila mtu atamlaki. Yesu asifiwe.
Amen.
Babu mmoja tukawa tunamwambia, unajua ukitaka kumpokea Yesu mwisho wa siku ni kilio na kusaga meno. Akafanya, mimi sina jino hata moja, sina la kusaga. Heri yangu mimi ambaye sina jino. Nikamwambia babu, ungelijua hapo ulipo mdomo wako hauna meno, lakini Bwana amekuwekea, utayasaga utake usitake.
Amen. Amen. Yes.
Jamani, dawa ya kuepuka jehanamu ni kumpokea Yesu basi,
Two. Amen.
hakuna nyingine, hakuna.
Hakuna. Kabisa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na uzuri unapokea Yesu, sio tu kwamba unaandaa milele yako, unafanya uchaguzi mzuri, unakutengeneza huku mwilini Bwana, halafu na baadaye uzima wa milele unakungoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unatengenezwa na bado inaendelea. Oh, tunaungoja uzima ule ujao, tunaingoja ile dunia ijayo.
Yes.
Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ungetaka usitake, kuna maisha baada ya kifo.
Kabisa.
Yako maisha baada ya kifo. Na uzuri hakutakuwa na kutolea na ushahidi kwamba unajua huyu alikuwa baba mzuri, alijua kunilea vizuri, amenisomea shule nzuri, oh, sijui za hela nyingi. Hiyo haina, hakuna hiyo. Nilisema jana, hii kimeumana, kimeumana. Ni wewe na Bwana, Bwana na wewe. Uso wa Bwana mbele yako na wewe mbele ya Bwana. Oh, utajua mwenyewe. Tengeneza mazingira yako. Nisikudanganye, maana sina mbingu ya kukupeleka wala jehanamu ya kukutupa, sina. Tengeneza maisha yako, pokea Yesu. Hiyo ndio dawa ya pekee. Acha kuringia mambo ya dunia, hayatakusaidia, hayatakufikisha popote. Hasa bibi mmoja tukawa tunamshuhudia pale Mwika, bibi pokea Yesu. Akasema hakuna shida, mimi sidhani kama nahitaji. Nikamwambia unampokea Yesu na unaachana na mbege. Akasema wewe. Nikamwambia alafu vijana wewe. Akasema kwa wao wanaokunywa mbege wanaenda jehanamu. Nikamwambia asubuhi na mapema kabla jogoo hajawika.
Amen.
Wanaenda. Wanaenda. Nisikudanganye bibi yangu, wanaenda. Sasa hawa wazee sio walikuwa pale Kia mwaka 2016 tuko pale tunahubiri na ushuhudiaji kama hivi. Dada mmoja akamfuata mzee mmoja wa Kimasai, babu wewe pokea Yesu. Hapo unajua Wamasai wanadharau. Yaani hii ndito haka ni kama kajukuu kwangu. Alafu kananiambia habari ya kupokea Yesu. Hiyo ndo nini? Akamwambia babu, usipompokea Yesu utaenda jehanamu. Akamwambia wacha niende, hakuna shida. Hakuna shida. Sijui ilikuwa shida gani. Sasa bibi tulipomwambia hivyo, akasema wewe usijali. Kama vijana wengi wanaenda huko, maana najua kama wanaokunywa mbege wanaenda huko, vijana wengi sana wanakunywa hapa. Na kwa sababu hiyo wengi wataenda. Kwa sababu hiyo hakuna shida. Maana tukifika jehanamu tunasemezana. Bwana, kila mtu Ukiwa upande wake unafunua nguo yako, tunakojolea moto, moto usifike na tunakaa jehanamu kwa raha zetu. Nikamwambia bibi pole, maana huo mwili wenye kukojoa huendi nao. Nikajua bibi kashavurugwa na mbegu.
Kabisa.
Mwili wenye kula makande huendi nao, hutaenda nao. Lakini kuna maisha na kuhakikishia mwanadamu uchi wa leo, kuna maisha baada ya kifo.
Yes.
Yapo, yapo. Heri ufanye maandalizi. Mtu mmoja akasema, heri useme Mungu yupo uende umkose, maana utakuwa umejipanga, kuliko useme hayupo alafu uende uso kwa uso na yeye, huna cha kusema.
Mkutane naye.
Ni kama umeshakufumwa wakati.